Kuelekea kwenye mchezo wa kesho wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, mchezo wa Young Africans wakiwakaribisha Simba Sports Club. Mchezo huo ni muhimu sana kwa timu zote mbili. Pia ni mchezo wa sita kwa Young Africans na ni mchezo wa sita kwa Simba Sports Club, na pia ni mchezo muhimu sana, mchezo wa watani wa jadi. Siku hii ya leo kulikuwa na mazungumzo na waandishi wa habari. Makocha wote wawili walikuwa wakielezea jinsi gani ambavyo wamejipanga kuelekea katika mchezo wa siku hiyo ya kesho. Alianza kocha mkuu Nasreddine Nabi, alizungumza yake jinsi ambavyo amejipanga kikosi chake, vile ambavyo kinaendelea kujifua na namna amejipanga kushinda katika mchezo huo wa siku ya kesho. Vile vile aliwaomba radhi mashabiki wa Young Africans vile ambavyo ameweza kupoteza michezo ya klabu bingwa barani Afrika na kuweza kuondolewa mapema katika michuano hiyo. Ameahidi kuwapa furaha mashabiki wa Young Africans kuanzia mchezo wa kesho wa dabi ya KARIAKOO. Baada ya kutoka hapo, pembeni yake alikuwa yupo Juma Mgunda, naye alikuwa akisubiri kuzungumza yake na waandishi wa habari vile kikosi cha Simba Sports Club nacho kimejiandaa kwa ajili ya kukabiliana na watani wa jadi Young Africans katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kitu ambacho kimewafurahisha watu wengi ni hii video ambayo unaitazama hapa, baada ya kocha wa Young Africans Nasreddine Nabi kumaliza mazungumzo yake na waandishi wa habari, aliweza kusalimiana na kocha wa Simba Sports Club Juma Mgunda kwa furaha kubwa sana, wakiwa wana mazungumzo yao hapo. Ukiangalia ni motion nzuri sana ambayo inavutia kuitazama. Huwezi jua kwamba makocha hawa siku ya kesho wana kibarua kizito katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakizitafuta alama tatu kupitia timu zao zote mbili. Pia tunajua kwamba mpira wa Simba na Yanga sio mpira wa uadui, ni mpira wa utani wa jadi ambao unaendelea enzi na enzi toka hizi timu zimeanzishwa. Wewe kama mdau wa soka, nadhani umeitazama video hii, una yapi ya kuzungumza juu ya kocha Juma Mgunda na kocha mkuu Nasreddine Nabi vile ambavyo wamesalimiana kwa furaha kuelekea kwenye mchezo wa NBC Premier League siku ya kesho, mchezo wa dabi ya KARIAKOO, mchezo wa Yanga wakiwakaribisha Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Maoni yako ni yapi kuelekea mchezo huo? Pia maoni yako ni yapi juu ya furaha hii ambayo wameionyesha walipokutana hapa katika mazungumzo na waandishi wa habari? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia jina moja tu la Mwamba 5.